Hata leo nimeshangaa, naona kwa social media maiti iko wapi? Kwa mochari. Bado tunaomboleza. Na pia wanasema nataka ku auction shamba yake wapi? Kitale. Nauliza, kweli hiyo ni ungwana? Mtu ako katika mochari na mnafanya nini? Mnaongea mambo ya auctioning. Tunataka niambie Sonko. Sonko anasema ni Jirongo alikuwa amekunywa ile uji ya Odinga na nani? Na Uhuru. Jirongo si mtu mgeni, si mtu mdogo.
SG, najua unasimamia wafanyikazi katika idara ya usalama nchini. Kupoteza kwake Mheshimiwa Jirongo, sijui mnamkumbuka aje kama union?
Sisi kama bawabu katika nchi ya Kenya, yule ametushikilia mkono ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo among a few others, na Mheshimiwa Fukumo, na nilisema awali, na Dr. Atwoli, my boss. But Jirongo alikuwa anatetea yule mtu wa chini, na amekuwa rafiki yetu tangu Kenya National ikuwe into existence. So sisi kama bawabu tumepoteza, pia watu wa Luhya community wamepoteza, na taifa kwa jumla imepoteza. Na ndio kwa sababu nimesema hapa ya kwamba tangu Mheshimiwa Cyrus Jirongo marehemu asaidie Mheshimiwa Moi katika mambo ya 1992, maisha yake itakuwa stable, na alikuwa na biashara yake, alikuwa anafanya mambo yake. Tangu 1992 ameshinda kotini na mambo ya auction na mambo ya madeni. Nimeongea hiyo maneno juzi. Na mimi nauliza, hii madeni ambayo mnasema billions, kila mwaka kwa magazeti anadaiwa, hii pesa Jirongo alichukua ya KANU campaign ama alichukua personal kufanya biashara yake? Nataka niulize George Wainaina ambaye ni Secretary General wa KANU, kama hii madeni iko associated na mambo ya kampeni ilikuwa ya 1992, KANU ichukue madeni ili ilipe. Hata leo nimeshangaa, naona kwa social media maiti iko wapi? Kwa mochari. Bado tunaomboleza. Na pia wanasema nataka ku auction shamba yake wapi? Kitale. Nauliza, kweli hiyo ni ungwana? Hiyo sio ungwana. Tunataka tujue kwamba madeni ya Jirongo ni ilikuwa ya KANU ama ilikuwa ni yake binafsi. Kama ni madeni ambayo ilikuwa ya KANU kwa sababu ya election ya ile ilikuwa 1992, wauze property ya KANU countrywide, walipe madeni. Hapana watake ati familia ya Jirongo na property zake. Mtu ako katika mochari na mnafanya nini? Mnaongea mambo ya auctioning. Lastly, namba 2, nataka niambie Sonko. Sonko anasema ni Jirongo alikuwa amekunywa ile uji ya Odinga na nani? Na Uhuru. Jirongo si mtu mgeni, si mtu mdogo. Bila alikuwa anatoka Karen akienda akuja kwa hii boma na amekuwa Nairobi all throughout. Hatuwezi kusema ya kwamba ati alirudi akaenda tena Naivasha Road. Lazima hiyo uchunguzi ifanye vizuri kwa utaratibu, tujue kwamba badala ya Jirongo kuja hapa nyumbani, kwa nini alienda wapi? Naivasha. Na Sonko naye aende slow. Awache kwanza vitengo ya usalama ifanye uchunguzi, ipeane report. Asianze kutetea driver na uchunguzi bado inaendelea. Sisi bado tunaomboleza, tumepoteza ndugu yetu, na yeye anasema ya kwamba preempting information ya kwamba huyu driver atamprotect. That is not good. We want to know what happened between the circumstances surrounding Jirongo's death in Naivasha. So awache uchunguzi ishe kwanza, asituambie kwamba ati atadefend nani? Driver. Sisi ndio tumepoteza ndugu yetu, na kifo haina uhusiano, haina gharama, huwezi lipa, hata ni millions huwezi. Tunaomboleza bado. Awache tumalize mambo ya kuomboleza, awache tumalize mambo ya burial, ndio aanze kuongea mambo anaongea hiyo. Sisi kama watu wa nation ya Kenya na pia Waluhya tumefanya nini? Tumepoteza. Haswa sisi pia bawabu amekuwa ametushikilia mkono. Yes.
Naam, labda sijui kama kiongozi unaridhika na ile postmortem ilitolewa jana na ripoti hiyo.
Unajua siku hizi katika hii mambo ya Kenya, Africa hii, anything can happen. Wewe unajua kama mtu kuna jambo limekuwa framed, they can even talk to those documents. You know, you don't understand, you don't know. Kenya hakuna mtu ambaye tunaweza kuwa trusted. Unaona? Although tunasema ya kwamba family pathologist na wile wa serikali wametoa evidence, but tunataka tu compare notes na investigation agency. Na CID nao wanasema nini? Na wale serikali nao polisi wanasema nini? We compare notes. But anything can happen in this country. We know. Yes.
Sawa, asante sana.
Wewe unataka kuniambia Jirongo alikuwa mwendawazimu ajui boma yake? Anatoka hapa anaenda Naivasha. Hata wewe ukiwa mlevi namna gani, unajua mahali huwezi kukosa mahali imetoka ni boma. Na amekaa hapo almost 40 years. There is something wrong. And something wrong happened. Either hata wakati alienda kwa petrol, si ndio? Wakati alienda kwa petrol station alichukua mafuta? Did he fuel? Si inamaanisha there was somebody chasing after him. Maybe alikuwa anahepa mtu kwanza apite, ndio tena arudi kwa barabara. Maybe somebody was tracing him, chasing him, after him.
Na hiyo gari ilikuwa empty.
Yes.
Ungependa kupea ujumbe gani idara za usalama DCI?
Wafanye kazi yako ina professional manner, watupatie majibu nini ilisababisha kifo ya Jirongo. Na Sonko anyamaze kwanza, uchunguzi ishe. Yes.
Asante sana.
Yeah, thank you.
Thank you.